Usikae ndugu yangu, usikae. Anamwambia tena usikae, usikae. Mara yule kijana akanogewa, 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 akaenda kukaa kwenye ule mtego ambao ulikuwa ni kiti. Alivyokaa tu, Mungu wangu, akanasa. Kijana mwenzake akaanza kutaabika, akaanza kupiga kelele, jamani, anaita watu huku na huku, nisaidieni. Anajaribu kumwonyesha ishara, lakini mwenzake hata atingishiki, hata atingishiki. Anajaribu kumpungia mkono, anajaribu kumpuliza, lakini mwenzake ameganda. Ndipo yule kijana akaingiwa na hofu, akasema ni kitu gani hiki? Akapata wazo, akasema labda niende nikamwite ndugu yake. Akaenda akakimbia mbio, akakimbia mbio huku jasho likimtoka, akaenda kumwita kaka yake. Lakini alipofika pale kwa nguvu, kaka yake anataka kumgusa yule mtu aliyenasa, anamkataza, mwambia usiguse na wewe utanasa, tafadhali usiguse kaka, na wewe utanasa. Lakini yule kaka mtu anajaribu kumsaidia mdogo wake ili atoke katika mtego ule, akajikuta na yeye amemgusa, na alipomgusa tu akanasa. Ndipo yule kijana rafiki yake akaanza kuhangaika, akaanza kuhangaika na kutaabika kwamba nitafanya nini. Akasema, Mungu wangu, nitafanya nini? Hawa wamekuwa wawili sasa wamenasa. Ndipo kijana akapata wazo lingine, akasema labda niende nikamwite dada yake. Akakimbia, akakimbia mbio, akakimbia, akakimbia mbio mpaka kwa dada mtu. Akamleta dada mtu mbio mahali pale. Dada mtu anashangaa kulikoni, kulikoni, anakuta watu wawili wamenasa pale. Dada mtu anaingiwa na ghadhabu, anataka kuanza kulia, lakini anajaribu kuwasaidia kuwatoa mahali pale. Yule kijana anamwambia, tafadhali dada, usiwaguse, usiwaguse, ukiwagusa na wewe utanasa. Yule dada anakuwa haamini yale maneno, anaendelea kuhangaika ni namna gani ya kuwatoa. Ndipo baadaye anawagusa tu akanasa. Kijana akaendelea kutaabika kuona mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanaendelea kuwa magumu. Anajiuliza, nitafanya nini sasa? Nitajibu nini katika familia ile? Ndipo anakimbia kwenda kumuita mama mtu aje na yeye aone kama anaweza kutoa msaada. Anakimbia kwa wazazi, anakimbia anaenda kumuita mama mtu. Lakini yule mama anakuja pale, anashangaa wanaye wote wamenasa. Anamuuliza kulikoni. Yule kijana anakosa jibu, anamwambia mama, usiguse, ukigusa na wewe usije ukanasa mama, nikapata matatizo. Yule mama anakuwa haamini, anahangaika kuwasaidia watoto wake, na baadaye anawagusa na yeye akanasa. Yule kijana akaendelea kutaabika, akasema sasa nimewaita ndugu zake wote hawajafanikiwa, labda nikamtafute daktari, anaweza akajua tatizo ni nini. Ndipo akakimbia, akakimbia, akakimbia kwenda kumtafuta daktari. Alipokuja na daktari mahali pale, akamwonyesha lile tatizo. Daktari kwa vile akawa anajiamini, akawa anasema, kijana tulia, kijana tulia, hili ni tatizo dogo tu. Ndipo yule daktari akatoa vipimo vyake, nikaona ile presha yule kijana ikashuka kwamba tumaini limekuja. Lakini yule daktari alipokuwa anajaribu kumpima yule kijana, anajaribu kupima mapigo ya moyo, na yeye akanasa. Kijana akaendelea kuchanganyikiwa, presha ikiwa imepanda juu na kujiuliza ni kitu gani hiki, nitafanyeje mimi na daktari wa watu na yeye amenasa. Ndipo yule kijana akasema, aha, huenda huu ni uchawi, labda nikamuite mganga aje awategue, maana wote wameshindwa, labda mganga huyo ataweza. Ndipo akakimbia kwenda kumuita mganga. Mganga yule amekuja pale na mbwembwe nyingi, amekuja pale mganga na kuangalia, anamwambia kijana, hili ni tatizo dogo, usiwe na wasi kabisa, hili ni tatizo dogo, usiwe na wasi kabisa. Kijana yule anashusha moyo wake na kuona kwamba jambo lake limeisha. Mganga anaendelea kuzunguka huku na huku, anaendelea kuzunguka huku na huku.
Pesa tu, na yeye mganga amenasa. Kijana anaendelea kuchanganyikiwa, anasema hichi ni kitu gani hadi mganga amenasa? Kijana wa watu amekaa chini kwa masikitiko, asijue atafanya nini juu ya ndugu wale wote. Ndipo baadaye anapata wazo la kumtafuta mchungaji. Anaenda kwa mchungaji, anamuita mpaka eneo la tukio. Mchungaji anamwambia usijali, hili ni tatizo dogo. Mchungaji anazunguka na kuangalia kwa dharau kabisa, akijua kuwa Mungu wake aliye hai anaweza akafanya jambo jipya na kijiji chote kikataharuki. Ndipo mchungaji anamwambia kijana, usiwe na wasi, tatizo lako limekwisha. Mchungaji anavuta pumzi, ndipo anaanza kuomba.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, naamuru nguvu zote za giza zivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya, tumshangilie Bwana